Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena nzuri yenye mvuto na ya kisasa kabisa isiyokuwa na umbo kubwa kama ambavyo unaweza kuiona hapo, na utaweza kuiona katika sample yetu ya ramani, ile floor plan yetu ambayo itaenda kukuwekea hapo mbele. Nikukumbushe tu kama wewe ni mkazi wa mkoa wa Katavi na au mkoa wowote ule pale jirani na mkoa huo wa Katavi, basi na una nia ya kumiliki kiwanja katika mkoa huo, nikwambie tu kuna watu wanaitwa Dalali Mpanda katika mkoa huo, na watu hao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoto yako ya kumiliki kiwanja kisichokuwa na shida yoyote ile pale inatimia kiurahisi sana. Kumbuka hawa watu wanakurahisishia wewe, wanahakikisha kwamba kiwanja unachokipata basi kinakuwa hakina shida ya aina yoyote ile pale, hakiwezi kukufanya wewe ukose furaha au ushindwe kutimiza malengo yako, kwa sababu kama ukipata kiwanja ambacho kinakuwa kina shida, pengine kinaweza ikawa kikwazo kwako kuweza kutimiza malengo yale ambayo umejiwekea, hasa katika kujenga nyumba ambayo wewe unaifikiria ni ya ndoto yako, na uweze kutumia ramani za kisasa kabisa ambazo sisi tunaziandaa. Kwa hiyo sasa, ili kuhakikisha kwamba unatimiza kila kitu, hakikisha kwamba unawatafuta Dalali Mpanda. Wanapatikana mitandao yote ya kijamii. Unaweza ukasearch Dalali Mpanda katika mtandao wako, basi ukawapata kirahisi sana. Watafuta Dalali Mpanda, basi unaweza ukakubaliana nao na wao wakakutafutia kiwanja mahali ambako wewe unapahitaji, sehemu ambako unahisi kwamba itakuwa ni nzuri, na wao watakuonyesha ramani zao zinazoonyesha viwanja vyote. Kwa hiyo wewe ukiwacheki hao watu unaweza kupata kiwanja kizuri na kwa bei rahisi, lakini kiwanja chenye uhakika ambacho hakina makando kando ya aina yote ile pale. Ramani hii niliyokuletea hapa, kama ambavyo unaweza kuitazama hapo, ina jumla ya vyumba vitatu, ambapo chumba kimoja ni master bedroom na vyumba viwili ni single bedroom. Choo cha public, sebule pamoja na jiko vyote vimehusishwa ndani ya jengo letu hili. Upana wa nyumba au upana wa jengo ni mita 12.6 na urefu ni mita 10.1. Lakini katika mbele kuna veranda, ile veranda mbele haijahesabiwa. Kwa maana hiyo hapa katika mita 10 mbele kunakuwa kuna urefu wa mita 12.1 kwa sababu veranda yetu ina urefu wa mita 2. Hii ni jengo ambalo unaweza ukalitumia kwa wewe ambao unaanza maisha, lakini pia hata jengo kwa ajili ya biashara kama ukipangisha, pia ni jengo ambalo linajitegemea na lina kila kitu ambacho mtu yeyote yule ambaye anahitaji kuishi katika nyumba ya kisasa basi atakuwa anakihitaji. Ukiangalia katika jengo letu hili lina jumla ya veranda mbili. Tuna veranda ya mbele ya nyumba na veranda ya upande wa kushoto au upande wa jikoni. Hizi hazijakaa kwa bahati mbaya, ila ni kuhakikisha kwamba jengo litajiendesha bila kutegemea upande mmoja wa mlango. Ukija kutizama sebule yetu, tumedesign sebule moja isiyokuwa na dining kutokana na mahitaji ambayo tumeweza kupatiwa na mteja wetu, lakini pia kulingana na size ya nyumba tumeweza kuhakikisha kwamba tuliambiwa kwamba tuhakikishe kwamba jengo haliwi kubwa sana na haliwi na matumizi mengi, haliwi na mambo mengi, ila tu liwe la kisasa. Na ukiweza kutizama hapa tamaduni zingi ambazo tuko nazo sisi wa Afrika na nchi nyingine za Afrika, huwa tunatumia sebule kama dining kwa watu ambao wanakuwa katika apartment za kawaida, ambazo nyumba za kawaida zisizokuwa na vitu vingi, na watu wamekuwa wakiishi hivyo. Kwa hiyo hii nayo sio ya ajabu sana, ni kutokana na mahitaji ambayo yeye mteja wetu alitupatia na sisi tulimuelewa kulingana na namna ambavyo yeye anahitaji. Tulijaribu tu kuboresha mawazo yake ili kuhakikisha kwamba tunapata kitu ambacho ni cha kisasa zaidi. Ukiangalia sebule yetu ina nafasi ya kutosha of course, na unaweza kuweka vitu vyako vyote vya msingi ambavyo vinatakiwa kukaa sebuleni. Kama unaelekea upande wa vyumbani, kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kuingia katika jengo hili, basi hataweza kusoma namna gani vyumba vimekaa huko, kwa sababu atakapotazama huko atakutana na ukuta ambao utamzuia yeye kuweza kuelewa au kuona kipi kimepangika wapi na kipi kiko wapi. Hapa najaribu kukuonesha picha za jengo kabla sijakuelezea kipi kimewekwa wapi, kipi kipo wapi, kwa nini. Hapa unaweza kuzitizama sehemu ya picha za jengo hili ambalo linaonyesha kona zote. Hapa nakuonyesha picha hizi kuonesha kwamba uweze kunielewa zaidi, kwa sababu napokuwa nakuelezea kuhusiana na ramani nikikuunganishia na picha hizi, basi unaweza ukapata picha na ukaelewa vizuri. Hapa sasa naomba nirudi katika ramani yetu. Hii ndio muonekano wa mbele wa jengo letu. Ukija katika ramani yetu, kama umetoka sebuleni, mlango wa kwanza kuona mbele yako utakuwa ni mlango wa bedroom ya kwanza. Bedroom ya hiyo imewekwa hapo kwa sababu sio tu kwa bahati mbaya, hapana, ni kwa sababu chumba hicho ni chumba ambacho kimewekwa maalum kwa ajili ya wageni. Kumbuka, sio kila mgeni unatakiwa kumsogeza karibu na familia yako, karibu na watu wako wengine wa muhimu ambao wanakuwa wanaishi katika jengo hilo. Kwa hiyo tumeweza kukiweka kama kimetengwa pembeni, lakini sio mbali sana na mahali ambapo vyumba vingine vinakuwepo. Ukija mkono wetu wa kulia huo huo, mbele yetu hapo tunakutana na public toilet. Hiyo nayo haijakaa hapo kwa bahati mbaya. Hiyo imekaa hapo makusudi kabisa kuhakikisha kwamba mtu huyo ambaye atakuwa katika chumba hicho cha single bedroom, basi huduma ya choo itakuwa karibu yake, asiye akaweza kupata huduma hiyo mbali na ikaweza kuleta usumbufu Katika jengo hili. Ukija upande huo huo tunaenda kukutana na master bedroom yetu pamoja na single bedroom. Master bedroom yetu imetengenezwa kwa kuzingatia nafasi, kwanza nafasi iwe kubwa ya kutosha, lakini pia mteja wetu alikuwa anataka kwamba aweze kuwa na nafasi ya kuweka hata screen, kwa maana namaanisha TV katika chumba chetu. Kwa hiyo tumeweza kumdesignia nafasi kubwa tu ya kutosha kiasi kwamba anaweza akafanya yote hayo na vitu vingine vikawa vizuri kabisa katika chumba hicho. Ukiangalia tumeweza kumwekea sehemu kwa ajili ya kuweka kabati la nguo imewekwa hapo, lakini pia choo chenye nafasi kubwa ya kutosha ambacho kinaweza kutumika pia kama bafu. Kumbuka vyoo vyote viwili vina nafasi za kutosha, nafasi ambazo ni kubwa. Sawa? Kwa hiyo ni room ambazo zimetengenezwa kuhakikisha kwamba choo kitakuwepo, lakini pia na bafu itakuwepo katika chumba hicho, kutokana na namna ambavyo sasa hivi tunatumia vyumba vya vyoo, kwa sababu choo tunachotumia sasa hivi ni choo ambacho hakili eneo kubwa katika chumba. Kwa hiyo unaweka choo chako hapo, kama ni cha sink unaweka hapo, kama ni sinki la kukaa, kama ni whatever, sinki lolote lile pale ambalo litakuwa la choo litawekwa hapo, na unaweza ukatumia sehemu nyingine kama bafu ili kuhakikisha kwamba jengo haliwi kubwa sana, lakini linaweza kujihudumia kwa namna moja au nyingine. Chumba kingine cha single bedroom ambacho kimewekwa upande wa master, hicho ni chumba kwa ajili ya watu muhimu wa familia, watoto, ili kuhakikisha kwamba unakuwa nao karibu, hasa hasa ukija kwenye swala la malezi, watoto wanatakiwa kuwa nao karibu, hasa ukiwatenga katika vyumba, ukiwaweka chumba cha mbali inaweza ikawa hatari kwao, lakini pia ikawa hatari kwako. Pengine unaweza ukasababisha wakawa na tabia zingine, wakawa wanafanya vitu vingine vya ajabu wakihisi kwamba mzazi hatakuwa akiwasikia au hatakuwa karibu yao. Kwa hiyo hii tumeweza kuweka kulingana na mahitaji ya mteja wetu, alitaka tuweke chumba cha watoto kikiwa karibu na master, na tumeweza kufanya hivyo. Nyumba ina upana wa mita 12.6 na urefu wa mita 12.1. Sasa hapo unaweza ukanielewa ni nini ambacho mimi ninakizungumzia, na picha hapo zitaendelea kuonekana kuonesha pande zote za jengo hili. Nafikiri utakuwa umenielewa zaidi, lakini pia nikukumbushe kwamba Dalali Mpanda ni watu ambao wanahusika na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa katika mkoa wa Katavi. Wafuate hao. Epuka migogoro ya ardhi ambayo inakuwa sio ya lazima. Sio lazima wewe uende ukanunue kiwanja moja kwa moja, kwa sababu kwenye mauziano ya viwanja yana mambo mengi sana. Lazima upate usaidizi ambao unakuwa ni madhubuti, watakusimamia vizuri na kuhakikisha kwamba eneo hilo unalipata kiurahisi sana. Anaweza kuwa anakuuzia hata ni ndugu yako, you never know, huwezi jua yeye anakuwa na kusudio lipi, kwa sababu tumeweza kuona ndugu kwa ndugu wakisalitiana katika masuala ya ardhi. Nikukumbushe pia unaweza kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko kote unaweza ukapata kazi zetu kwa uzuri zaidi, na mitandao mingine yote tunatumia Makazi Mpanda. Nikusii tu katika mtandao wa YouTube unatakiwa kusubscribe ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tutaendelea kuziweka kila siku, kama ambavyo nimeweza kukuonesha kazi hii na kazi zingine nyingi ambazo zinakuja. Tunaendelea kufanya kazi kila siku, tunafanya kazi kila siku, tunahakikisha kwamba tunakusogezea karibu, ili hata wewe ambaye uko na idea kichwani, basi unaweza ukapata ukaongeza ujuzi na ukajua ni nini ambacho wewe unahitaji, na wewe ukawa wa kwanza au ukawa wa pili au ukawa balozi kwa mtu mwingine ambaye atakuwa akihitaji ramani, basi unawaambia watafute Makazi Mpanda. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii, tutafute huko, tufollow huko. Mitandao mingine ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, huko tunapost picha ya ramani, ilo picha mbili, kwa maana kuna picha ya jengo na picha ambayo inaonyesha layout ya ramani kama ile ambayo nilikuwa nikikuelezea hapo awali, pamoja na maelezo ya maandishi ya kina. Maelezo ya maandishi ya kina. Ukija YouTube unapata video ambayo inakuwa na mchanganyiko wa picha zote za jengo hilo, lakini pia inakuwa na ramani ile layout ambayo inakuwa ni floor plan kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaelewa zaidi. Kwa hiyo nikwambie tu subscribe huko ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuzifanya, lakini pia kwa follow Dalali Mpanda. Kumbuka hao ndio mabingwa na magwiji wa kuuza viwanja vilivyopimwa katika mkoa wa Katavi. Sisi tunapatikana mkoa wa Katavi, Mpanda. Unaweza kutupigia simu, unaweza ukatutumia message WhatsApp, unaweza ukatuomba ushauri wowote ule pale katika namba ya simu ambayo inakuja hapo. Ni 0758 260 690. 0758 260 690. Tunatoa ushauri wa masuala yote ya ardhi na masuala yote yanayohusiana na ujenzi. Unaweza kutupigia simu, ukatuuliza, ukatupa shauri, chochote kile ambacho unahisi kitaboresha kazi zetu, basi sisi tutakipokea kwa mikono yote miwili. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami, karibu sana na asanteni kwa kunisikiliza.